Ya mwisho ambayo alipiga Arusha dhidi ya Coastal Union ikiwapa Young Africans taji la FA, na ameshacheza dabi, anafahamu uhondo ambao unapatikana. Kibu Dennis na setup kwa Chama Clatous, mpira wa juu, eneo zuri, Pape Ousmane Sakho! It's Pape Ousmane Sakho! It's incredible and it's in. Namna ambavyo amekwenda akafanya anticipation ya pasi, mama we, hawaamini macho yao. Mlete Sakho, usimwone mfupi Sakho, anajua boli, anajua huyo na anajua kufunga. Pape Ousmane Sakho, goli lile lile ambalo alifunga goli bora la Afrika. Djigui Diarra amelike, ameshare na amecomment.
Mkono mmoja juu, pinpoint ya Clatous Chota Chama kwenye hesabu ambayo Yanga walizani kama amezidi. No receiving ni inner side, anaweka moja, nyavu zinaitika chwa. Simba Sports Club wanakamata usukani, hatamu za farasi wa vita. Amekuwa akifanya vizuri kwenye backline ya Yanga.
Soka linaanza kichwani. Khalid Aucho, good pass. Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala Fiston! Oh my God! Aliyeua kwa panga naye amekufa kwa panga. Kumbuka jina, usisahau mtu. Kalala Fiston Mayele anarudia yale yale aliyofanya kwenye msimu uliopita. Nani hamjui? Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya wote wameionja joto ya jiwe. Mtetemo na vibration ni vile vile. Nani kaona?
It's him again. Pasi safi kwenye eneo safi kabisa, anaenda left, anaipiga right. Beno David Kakolanya anaokota kwenye nyavu, zimeitika. Ni yule yule aliyefunga ngao ya jamii iliyopita, anafanya tena upande wa goli la pili. Alianza na Manula 2021.
Wakati mzuri tangu kufungwa bao lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo amegeuka Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa How is that possible? There he is, Fiston Mayele. No Makambo, no problem. No Makambo, no problem. Comeback ya kibabe mno anaifanya Kalala Fiston Mayele. Ni yule yule, ni yule yule. Usimwone na nywele, usimwone kapoza. Kalala Fiston Mayele ukiacha kutetema, anajua kufunga na amewarudishia furaha mashabiki wa Young Africans. Mkapa Stadium ni kijani na njano, simple like that.
Ilikuwa kama haina madhara safari ya Dickson Job. Ya kwanza ilikuwa ni right foot na ya pili imekuwa kwenye mguu wa kushoto. Beno David Kakolanya ameshindwa ajue nini afanye. Watatu amewakusanya. Yule yule Inonga ambaye alikuwa anajiona ni mtemi kwa Kalala Mayele, hii leo ngoma ni ngumu. Fiston Kalala Mayele ni mmoja, the king, the